Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo. Endapo unaungana nasi, tumekuwa na mjadala mzuri sana wa swala baada ya swala, nikiwa na wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Nairobi, baadhi yao wakifika hapa, wengine ambao wanawakilisha ule upande wa Azimio la Umoja na wengine ambao wanawakilisha ule upande wa Kenya Kwanza, na wote wamekiri kwamba palikuwa na tatizo sana, ikiwa ni ushirikiano ulikuwa kwa upo ama upo, na pia vile vile baadhi ya miradi ambayo ilikuwa atakana ikamilishwe imekwama hadi kufikia sasa. Kuna changamoto katika mpango mzima wa uzoaji taka miongoni mwa masuala mengineyo. Na upande wa ODM unasema Raila Amolo Odinga aliweza kupitishiwa masuala hayo mbele ya gavana Johnson Sakaja, na gavana akaafiki kwamba yatafanyiwa kazi. Na kwa mujibu wa Robert Alai, kauli yake ni kwamba Raila kwa alisema kwa siku 30 wao wameweza kuweza kutatua hayo. Upande wa Sam Kago anasema walikuwa na kikao chao wao kama wawakilishi wadi wa Kenya Kwanza wakiwa na rais ambao alikuwa kodi juzi, lakini hapo jana walikuwa na kikao wao kama wawakilishi wadi chini ya mwamvuli wa Kenya Kwanza pamoja na gavana Johnson Sakaja. Kwao yaliweza kusomwa swala baada ya jengine, na pia vile vile gavana naye akaweza kutoa utaratibu wake na muda wa jinsi gani ataweza kuyatatua, na huku ikawa ni siku 60 kama alivyoweza kuelezwa na Sam Kago akiwa na Sospeter Mumbi ambao wao walikuwepo katika vikao vilivyofanyika pale Ikulu juzi na jana. Tunazidi kuweza kuzungumza, lakini uzuri ni kwamba hakuna sehemu ambayo umesikia kwamba labda gavana alikuwa mwepesi wa kupinga ama kukataa kwamba sitafanya. Amekubali kwamba ataweza kuyafanyia kazi, lakini kwa muda mwafaka ambao yeye mwenyewe kimtazamo wake aliamini kwamba siku alizozitoa ataweza kuzifanyia kazi. Sam Kago baadaye atatupa baadhi ya hoja na muda uliotengwa, lakini tuje kwako Anthony Marago. Mimi naona kwamba hii kaunti ya Nairobi ni kaunti mojawapo ambayo ni tegemezi katika nchi yetu ya Kenya, na ukiangalia paka viongozi kuingilia kati ni kwa sababu wanajua kuyumba kwa kaunti ya Nairobi kutayumbisha mambo mengi kitaifa, licha kwamba mna haki mlionao kikatiba kufanya kile ambacho kwa mnachokifanya, lakini wao kuingilia kati walijua wazi kwamba kuyumba hapa kutayumbisha mambo mengi sana. Siasa ikitumika sana hapa itayumbisha hii kaunti sana. Kuanzia sasa ni wawakilishi wadi wenyewe wawe na ushirikiano mwema na gavana, na gavana na ushirikiano mwema na kaunti. Tukikaa tukisema tumsubiri aje, maana yake aliambiwa siku 60, tutazimaliza siku 60. Muko tayari kupiga hatua ambazo juzi na jana ilikuwa ni vigumu kuzipiga?
Asante sana Rashid, na bila shaka nataka nianze kwa kuwashukuru viongozi hawa wawili, na mengi yatasemwa kwenye mitandao na wananchi wana haki ya kusema vile wanavyoona. Sisi tuliitwa na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, na kwa mara ya kwanza mimi niliona wabunge wa kaunti mpaka wakipiga magoti mbele ya Raila wakimwomba, tafadhali kiongozi wetu, turuhusu tukomboe Nairobi.
Wabunge wenyewe.
Wabunge wanapiga magoti mbele ya Raila wakimwambia, tafadhali kiongozi wetu, turuhusu. Na yote haya yanasemwa wakati gavana si eti yako mbali, ameketi hapo. Watu wanasema mambo yake akisikiza. Na itakumbukwa ya kwamba huenda watu hawajafuatilia mswada ambao sisi tulikuwa nao. Sisi mswada tulikuwa na mswada mbili, wa kumuondoa gavana moja na wa kumuondoa naibu wake wa pili, ambapo kikatiba ilikuwa basi spika wa bunge ashikilie kwa siku 60 na wananchi wachague gavana mwingine. Kikatiba hivyo ndivyo ilivyo, na wabunge wako hapa na Senate wangeamua kama ni hivyo, ilikuwa basi sisi Nairobi lazima tungefanya uchaguzi tena. Rashid, wafanyikazi wa Nairobi wengi ambao waliposikia ya kwamba mswada kama huu umewekwa pale bungeni, wengi wanakupigia. Wafanyikazi wa serikali ya Nairobi wanasema, nyinyi tafadhali mumalize mlichokianza. Wafanyikazi wa Nairobi wanaandamana nje ya City Hall kila siku wakilalamikia malipo. Madaktari, clinical officers wana suspend kazi katika mahospitali zetu. Watu wanasema usalama wa Nairobi mambo imeharibika. Kwangu Karen giza imejaa. Mambo kama haya Ndiyo ilifikia ya kwamba sasa tuko miaka 3 kazini. Kumbuka ya kwamba mbunge wa county hana fedha kama zile za mbunge wa national government ambaye ako na CDF ya kufanya kazi. Mimi kazi ya kwangu Karen ni kuenda kwa gavana na kumwambia anifanyie. Miaka 3 hakuna kitu imeendelea. Tumeanza kujenga soko, imekwama miezi 2 sasa haiendelei. Tumeanza kujenga project nyingine ya kujengea watu soko pande ya hadi pale, mwaka moja, miaka 2 tangu nichaguliwe. Project zile zimefanyika Karen ni 2 na zote zimekwama. Mimi kama Anthony Maragu, vifaa vyangu vya kazi ambavyo nilikuwa nimebakisha ni kung'atua gavana kutoka ofisi yake. Siku 60 zimetolewa na wengi watasema sisi tulikuwa na hasira, na gavana aliposikia kwamba kuna mswada kama huu ambao unaletwa pale bungeni, response yake ya kwanza ilikuwa wafanyikazi wake wote wa karibu kuwaeleza waanze kututusi kwa mitandao. Wafanyikazi wa kaunti wale ambao wamemzunguka hapo, wale ambao amefanya kitu inaitwa appointment. Mtu ambaye anajua hata yeye anafanya hivi kwa vile lazima amfurahishe mkubwa wake. Kazi ilikuwa kututusi, kutuambia goons vile hatutaingia ward zetu. Hiyo ndio ilikuwa response ya kwanza ya gavana. Na kama nadanganya wenzangu hapo watasema. Huyu Sospeter alijaribu kwenda kwa runinga kusema mambo ambayo sisi tunasema hapa leo. Huyu gavana na watu wake wote unaona katika comment section ni matusi, matusi, vitisho, kutuambia hata bunge hatutaingia. Na sisi tukasema sawa, tutaenda tutalala katika hiyo bunge. Kama mtachoma, mchome. Sisi tukiwa ndani. Sisi tunasema namna hii, Rashid.
Mimi nitakuwa swali moja Anthony, na unazungumza na hisia. Ikiwa nyote nyinyi mnasema kwamba gavana ni rafiki yenu, ni mtu kama mnaongea, mbona ifike mahali kuwe na hisia hizi nzito dhidi ya gavana? Kwa sababu naona kwamba ni mtu ambaye mnaweza afikiana, ni mtu najua mlikuwa mmejuana hata kabla mkapata nafasi mkaingia. Wewe mwakilishi wadi, yeye gavana, lazima kuna ile heshima ya kikazi. Na kama unasema kwamba una miaka mitatu, najua hata watu wako watakuwa unasema una miaka mitatu, una miradi miwili peke yake ambayo pia ilikwama.
Rashid, mimi nakaa katika bunge na tunapitisha bajeti.
Inaibua maswali mengi sana.
Unajua uhusiano mwema iko na urafiki iko. Mimi na gavana Sakaja sisi ni marafiki. Lakini katika kazi sio urafiki. Miaka inaisha hii, miaka 2 imebakia. Watu wananchi warudi wafanye kuangalia, mimi nilisema hivi, nilifanya hivi. Lakini hakuna lile ambalo mimi ninaweza kutekeleza bila kusaidiwa na gavana. Sasa asiponisaidia, urafiki ni ya nini? Wananchi walinichagua sio juu ya urafiki, ni juu nilisema tutajaribu tufanye hii, tutajenga masoko hapa, tutahakikisha Karen Mwangaza imerudi, mabarabara zetu tutatengeneza. Na sisemi gavana Sakaja afanye muujiza ati siku moja tuamke Nairobi yote lami imewekwa. Lakini goodwill sisi tuione.
Oneshe nia ya vitendo.
Onyesha nia, tuone tulisema tufanye 5, kufikia sasa juu ya changamoto ABCD tumefanya 2, tumefanya 1. Na niweze kuwa na mazungumzo kama haya na yeye. Lakini kama haupo, kama hiyo nafasi haiko, madharau, kutisha watu. Rashid.
Sasa mtazamaji, mwakilishi wadi kutoka Karen akizungumza hayo. Tutakuja tuweze kuyazungumza mengi ambayo nataka kumuuliza, lakini kwanza nataka tumalize haya yaliweza kuafikiwa kabla tuangalie upande ule wa pili wa sarafu. Sam Kago, ni ulisema kwamba ilikuwa mmeandika na rais akawa anasoma moja kwa moja na pia amempa kopi nyingine ama nakala nyingine gavana ili kuafiki. Labda kwa kifupi tu, maana kuna yale maswala ambayo yamekuwa changamoto hapa Nairobi yanajulikana kama alivyosema baadhi ya wakilishi wadi, taka na vitu kama hivyo. Je, una muktasari tu wa kwamba utueleze Rashidi, kwa hili alisema siku 7, kwa hili ama una taarifa hizo?
Ya, tuko nazo kwa sababu sisi ndio tuliziandika na tulikuwa kwa hiyo mkutano. Ile mkataba tulitia sahihi na ni mkataba ilikuwa moja tu, kopi moja, na president akasema yeye ndio guarantor wa hii mkataba na akabaki nayo.
Naam.
Ndio sasa tulisoma, tukaafikiana, tukapia sahihi, governor akatia sahihi, minority leader akatia sahihi, ordinary member akatia sahihi, mmoja akarepresent nominated akapiga sahihi, rais akafunga Na ile ya guarantor kama witness.
Kwa hiyo mlisoma lakini kabaki na rais mkono.
Na akachukua akapea Nanok, akamwambia hii iweke mahali mzuri, baada ya siku 60 tutakuja tena tuiangalie kama imeafikiana. Pale hakuna kitu ngumu. Na cha uzuri sana, budget tumeisoma juzi. Kwa hivyo budget hata hatujaanza kuifanyisha kazi. Kama ni basari tulikubaliana. Kama ni basari atoe forms. Hizo forms manake alikuwa anasema kwa sasa hivi hamna pesa, hamna hela, ako na milioni 600 kwa account na watu wanafaa kulipwa mshahara, pesa haijafika. Rais akasema yeye atachukua jukumu pesa ya Nairobi because huo umesema Nairobi ni county ambaye ni tofauti sana na zile zingine. Ataongea na Treasury aone venye pesa ya Nairobi itakuwa inakuja, ndio upate wafanyikazi wanalipwa on time, na ile pesa yetu tunafanya tunaokota kama revenue iweze kufanya hizi vitu. So na pia projects kati ya siku 14 tuangalie ni projects gani ambazo zimestall. Baada ya siku 14 zianze kufanyiwa kazi, because ile shida kubwa ni hizi projects zimestall. Kwa nini? Kwa sababu contractors wajalipwa. Ukilipa ma contractor wanarudi kazi. So within 60 days, hata kama for example kwangu kuna social hall, contractor amefanya mpaka 50%, anadai milioni 35. Akilipwa hiyo within one month atakuwa ashaziba, ashaweka upa na ile vitu zingine. So ile kitu tunataka tu kuona nia kazi imefanyika. Kama ilikuwa ishe iko 80%. Ile tu kitu ambayo tu kuafikiana na ilikuwa ngumu, nilinishtua sana kuona governor hata yeye mwenyewe hajajua namna ya suluhu ya taka. Because governor alikuwa anasema kama ukienda pale Marikiti pale takataka imejaa hapo. Yeye alikuwa anasema na Kawangware. Alikuwa anasema watu wanakuja wanadump takataka, watu wake wanakuja wanatoa gari zake za kaunti, watu wanarudi. Rais akamuuliza suluhu ni nini? Yeye akasema hapana, inafaa wewe Rashid uchukue takataka yako uipeleke wapi? Dump site. Rais akamwambia mwananchi hafai kufanya hiyo kazi, hiyo ni kazi ya Nairobi County. Ihakikishe wewe unaweka takataka yako, county inakuja inapeleka takataka wapi? Na ndiye akasema basi la unless sasa tukue na sasa governor akapropose kunaweza kuwa na company ama ikue venye watu wanalipa maji na siwa, pia takataka iwekwe pale mbele. Lakini pia kama alikuja na long term ya kuna wafadhili wametoka Ghana, akasema kuna mradi iko pale, ikiwekwa pale Dandora itakuja. So hiyo ndio ambayo hatukuafikiana kabisa na president, na hiyo president akaichukua yeye mwenyewe ya taka.
Kwa siku 60 ya taka.
Akasema because governor aliomba kama kwa kila ward tukue na gari kama mbili za takataka. So president akasema kuna mali anaweza guarantee tupate hizo magari. So hiyo ndio kabisa haiwezi timika na siku 60. Because unajua hatuko pale ati kusulutisha governor, ati kumshika ndio ati ile mchezo wa paka na pana pana. Sisi tuko pale kwa sababu ya wananchi. Leo hii mimi naulizwa maswali, wakilishi wodi wetu wote wanaulizwa maswali, hata wale wateule wanaulizwa maswali. Ukikuja kwa ofisi zimefungwa. So ile kitu tulikuwa tunataka, hakuna kitu ambayo pale ni ngumu, yote inawezekana. Na cha muhimu ni kuongea. Governor tuite, tunakaa chini, tuna agree.
Nitauliza swali moja. Ukiangalia tangu tuweze kuanza safari ya ugatuzi baada tumeweza kupata kuidhinisha katiba mwaka 2010, mojawapo ya kaunti ambayo imekuwa na changamoto za gavana kupitia mchakato kama huu ni kaunti ya Nairobi. Yani kila gavana amejaribiwa hapa kaunti ya Nairobi. Je, Sospeter, mnafanya kwa kweli gavana kweli hajatekeleza ama mnaitumia kama njia ya kupata yale ambayo mnayataka nyinyi? Kwa sababu pia kuna hoja hiyo upande wa pili wa sarafu. Je, mnaitumia kisiasa? Mnatumiwa? Ni swala ambalo za kuuliza pia, ama ni vipi?
Okay, Rashid, hilo ni swali mzuri sana, lakini tuseme kwamba ukiona watu wametia sahihi kutoka milongo tofauti, Azimio na Kenya Kwanza, hiyo inakuonyesha kwamba it is a collective, ni kitu ambayo tunachukulia kwa uzito na kwa pamoja. Jambo la pili, Ukisikia yale masuala yaliibuka katika kile kikao kati ya Azimio na kiongozi wao na yale ambayo yaliibuka sehemu nyingine ya Kenya Kwanza, ukiangalia kuna vile hayo masuala yanaweza yanakubaliana. Niseme sisi ni zile changamoto tumepitia. Nikubali tu nikupatie mfano kidogo. Kazi yangu kama mwakilishi wa wadi ya Roysambu, nikishapata yale maswala napeleka pale kwa county government, na kuna waziri na kuna zile sekta kama ni masuala ya barabara, ya afya na yale mengine. Nikishapeleka mahali pale ambayo tumefanya kama wakilishi wadi, ni jukumu la ile sekta kufanya ile kazi, na ile sekta ndio inatengeneza bajeti ili yale masuala nimeleta kwao yaweze kuzingatiwa katika ile bajeti, na ile bajeti ndio wanaleta kwa bunge, na mimi ndio naangalia, naona kweli yale masuala nilikuwa nimependekeza yameweza kufanya nini, kuzingatiwa katika ile bajeti. Hiyo ndio tunafanya, tunapitisha ile bajeti, alafu tukitarajia sasa tumepitisha bajeti, sasa yale tunataka kuona ni maendeleo nini pale mtaani. Sasa sisi tumefanya hiyo kazi, lakini ukikuja kuangalia pa sehemu hii ya chini katika wadi zetu kazi haifanyiki. Nikisema hivyo naongelea hospitali kama ya mradi pale Marurui ambapo milioni 5 ikatengwa. Naongelea mambo ya barabara za Lumumba, pesa imetengwa Marurui primary to Kinyanjui zimetengwa, na sehemu zingine wakilishi wadi wameweza kupendekeza zile vitu kwa bajeti. Lakini ukipitisha bajeti yale maendeleo ufanye nini? Hauioni. Ni kazi yetu tukipitisha bajeti through oversight, tunarudingi pale kuangalia ile kitu tumepitisha kama kweli inafanya kazi mahali pale. Tukishaona haifanyi kazi, tunakuja sasa tunauliza kwa sekta kupitia zile kamati za bunge. Sasa ndio unakuja unasikia Marago amesema kupitia ile sekta ya afya, akauliza hospitali yangu ni nini imekwama. Sasa Rashid, kwa ile kamati wale watu wanajibu yale maswali ni mawaziri ama chief officers wale wa county government, kulingana na kama ni sekta ya barabara, kama ni sekta ya afya vile vile. Sasa sisi tumepeleka yale maswala mahali pale, lakini unapata yale majibu unapata ama unapatiwa mahali pale ni majibu ambayo haieleweki, na inafikia kiwango kwamba hata hawatakuja wale mawaziri na machifu ofisa hawatakuja kwa zile kamati, wanakosa kukuja deliberately. Kutoka hapo, before ifike pale tupeleke kwa sekta, ujue kila mwakilishi wadi ako na namba ya wale mawaziri na chief officer. So tunaendanga zile maofisi kufuatilia, kujua hata before ulete kwa kamati, unaenda unafuatilia pale. Simu kupiga, simu haichukuliwi, hawezi wafikia wale watu. Na wewe maswali ndio wananchi wanauliza ili uweze kuambia mheshimiwa, barabara yetu imefikia wapi, mbona imekwama? Ule mtu ukijaribu kumpigia hawezi fanya nini?
Lakini naamini kwamba mna kanuni ambazo zina walazimu kama wanaitwa mawaziri hao kuhakikisha kwamba wamehudhuria katika vile vikao.
Yes. Good. Kabisa kabisa kabisa.
Hamwezi kuniambia kwamba kwa miaka mitatu yote hiyo hawa mawaziri wamekataa kuhudhuria vikao ili kutoa ufafanuzi wa kile ambacho nyinyi mnataka kuweza kupata kutoka kwao.
Rashid, kama ulisikiza mwenzangu Honorable Alai alikueleza kwamba hili si jambo limeanzia hapa. Kwa hivyo hawa mawaziri kukosa kuhudhuria ile mkutano si jambo walianzia mwaka wa kwanza. Tulikuwa tumeanza vizuri, lakini tukikuja hivi tukiendelea, huu ni mtindo sasa umekuwa mahali pale. Na sasa Rashid, wacha niendelee niseme hivi. Wakati tumefikia mahali pale hao mawaziri wamekosa kufika kwa zile kamati, sisi tuko na leadership kwa bunge yetu, majority, minority. Sasa tukapeleka yale malalamishi kwa the leadership. Leadership nayo ikipatiwa, speaker ni part of the leadership. Nao wakaangalia yale maswala, wakajaribu kufikia gavana pande ile ingine na wale mawaziri nini wanajaribu kuzungumza, lakini ikafikia mahali speaker mwenyewe na kupitia bunge, kama vile sasa ulisikia Marago akisema nafanya censure motion, lakini hakuna kitu Inatekelezwa. Sasa ndio mahali ilifika hata sisi members tukaona hapana. Leadership hata wao wamejaribu na wao wametuambia, mheshimiwa, mahali tumefika hii kitu inakuwa ngumu, wacha tufanye kazi ya. Na wacha nikwambie, kwa sababu sisi tumekuwa na vita zetu hapo na leadership na viongozi wetu, kwa sababu imefikia wakati tunaona ni wao wanatumika pande ile ingine na governor, kwa sababu sisi hatufikiangi, saa zingine tunapitianga, ikifika mambo ya bunge tunafikianga governor saa zingine through viongozi wetu, lakini tumewafikia ikashindikana. Sasa ndio maana hii process sasa mahali tumefika, hizi signature tulikuwa nachukua, Rashid, si viongozi wetu.
Naam.
Hakuna mahali viongozi wetu wamehusika kwa hii mambo yote tunafanya. Ni sisi members tulijiita.
Na hakuna mtu yeyote anawatumia.
Hakuna mtu yoyote anatutumia. Ni sisi wenyewe tulijiita mkutano kama wawakilishi wadi na tukasema hapana, si mambo ya leadership sasa, si nani, ni mambo ya watu wale tunawakilisha, ni mambo ya raia wa Nairobi.
Wananchi.
Na sasa ndio tukajituma tukaweza kuweka zile sahihi, na ndio tukafika mahali tumefika leo. So Rashid, hakuna mtu ametutuma, hakuna kiongozi ako nyuma yetu, sijui mtu fulani anataka governor ama mtu fulani ako anataka president, hakuna. Ni sisi. Huu msukumo unatoka kutoka kwa raia na zile shida watu wetu wanapitia.
Na hakuna maslahi binafsi.
Hakuna.
Hakuna.
Na hii pesa watu wanasema Rashid,
Labda maanake kuna binadamu si kamili, labda uliomba kitu, ulitaka kitu katika.
Hapana, hapana.
Rashid, wacha tu niwasaidie wananchi kidogo. In fact, hata kama ni ikafika kuna mtu alikuwa anataka pesa, si hawa wameweka sahihi. Hakuna mtu anaweza patia mtu sahihi. Huyu mtu ameweka sahihi.
Watu 100.
Labda sasa kama pesa mtu anaweza taka labda kujaribu kutafuta nini, wale hawataweka nini sahihi. Sasa sisi watu 90 tumeweka sahihi. Hata yeye governor akisema nikupatia, anaweza patia watu sijui ni 30, wale wamebaki watu few, so hawezi msaidia. So hakuna pesa mtu yoyote anaweza toa kwa hii shughuli. So hakuna pesa. Mimi kama kwanza, mimi kama kiongozi, kwa sababu wacha niseme categorically, I was in charge of the signatures mimi mwenyewe, na hakuna pesa Rashid, nikiongea hakuna pesa mheshimiwa yoyote amepata kutoka Nairobi County kupitia hii shughuli
Naam, kwa hivi sasa kwa katika uamuzi ni kwamba mmeweka ule mchakato pembeni, lakini hamjaufutilia mbali.
hiyo. Hiyo iko intact, tumeweka pembeni, na ikifika siku 60 sisi tunaendelea na huo msukumo wa kung'atua, lakini si ombi letu kufika mahali pale, kwa sababu kama kweli vile Rashid ulisema, tunatafuta ule uhusiano wetu na ile ofisi ya governor ama executive ili tuweze kufanyia wananchi kazi.
Mnaomba
Sisi tulichaguliwa kufanyia wananchi kazi. Mimi si kukuja vita hapa ati kung'atua mtu mwingine. Mimi nilikuja nifanyie wananchi wa Nairobi kazi, na hiyo ndio shughuli ambayo tunataka kuendelea nayo.
naweza kuifa kwa hali hii, labda pengine Robert Alai, nafikiri umeweza kusikia mapendekezo.
Naam.
Kwa hali hii wajua, kwa gavana yoyote akiona misimamo ya wawakilishi wadi na akisikia ile hoja ya kiongozi wako wa ODM Raila Odinga akisema kwamba labda pengine kama ingekuwa tuweza kuitendea haki hii katiba yetu ya Kenya, tungeacha ili swala la kupiga msasa la kutathmini na kuwa katika mizani magavana liwe chini ya mabunge ya kaunti. Sasa kwa hali hii si mnawatia hofu wa magavana kwamba hii ngoma ikipelekwa huku tutalala ama itakuwa kila siku na sisi?
Unajua ndio wanaogopa, ndio maana unajua sheria ya ugatuzi ilikuwa very clear kwamba nilitengenezwa na wabunge. Mara nyingi wabunge ndio walikuwa lazima ipite kule bungeni, ipigwe msasa, waende kwa ile retreat yao wafanye kazi. So mara nyingi unapata bunge ilinyang'anya, bunge kuu la National Assembly ilinyang'anya nguvu seneti na bunge ndogo, lakini hawakujua kwamba ni extent gani. Ndio mara baada ya ile 2010, in 2013 the first devolution government, wabunge wengi senior citizen wenye walikuwa wabunge walikimbilia Senate. Wakagundua kumbe Senate haina nguvu. Wakakimbilia sasa wanataka kuwa magavana wote. Sasa lakini primary oversight iko kwa county assemblies. Alafu ujue Nairobi, this is the second biggest parliament. Bunge, hata Senate haifiki size ya Nairobi. Wafanyikazi peke yake permanent staff ni 400. Ukilinganisha na wengine kama Senate utapata ni wachache. Na pia utapata kwamba Nairobi hapa tuko na very unique demands. Na saa zingine unapata kazi inakuwa vigumu because the measuring tape ni ile same for every county. Kumbuka kuna city counties.
Mimi kama mwakilishi wodi, pesa ya kuoperationalize ofisi yangu ni 108,000 per quarter. Hii 108,000 per quarter unafaa kulipa nayo rent na unafaa kufanya kuendesha nayo ofisi yako pale. Hapa Kileleshwa SQ SRC wanakuambia kwamba usilipe zaidi ya 18,000 rent. SQ hakuna shamba ya serikali penye ofisi ya MCA imejengwa. SQ Kileleshwa ni 30,000 per month. Hii ofisi ya 18,000 utapata wapi? Eh? Tumeweza kushirikiana na governor. Nikamwambia governor, kuna watu walinyakua shamba ya serikali hapa, kuja to recover. Wale maafisa wake wakanisaidia chini chini. Nikamwambia governor, presence yako itafanya hao watu wasinisumbue. Wamenipeleka kotini mara kama 9. Governor, ukipita hapo, ukitoka hapo Loitoktok Road next to Methodist Guest House, utapata pale nimeweka container. Hiyo shamba ilikuwa surrender ya serikali. Nikamwambia gavana, kuja tufanye, tutafute mkakati hapa Kileleshwa, wenye wanafanya development, ile mjengo wanafanya, na sheria inaruhusu kitu inaitwa surrender. Hii surrender sasa hizi haifanywi. Kama wafanyi surrender, wafanye CSR. Na CSR ni kuboresha miundo mbinu ya kiserikali. Waboreshe shule, waboreshe nyumba za serikali, maofisi za serikali. Kaambia mmojawapo wanaweza kufanya saizi Kileleshwa peke yake kuna 62 developments. Ongea na hao developers, waambie kwamba jengeni hii ofisi, nijengeni ofisi hapa. Kama hakuna, because analalamika hakuna fedha kule, anaweza kufanya vitu kwa pia. Ukienda pale Upper Hill na ile in the presence of that opulence, ile utajiri unaona pale karibu na Britam, NCBA, KCB Towers, kuna shule inaitwa Upper Hill High School. Tunajua kwamba high school iko under national government, lakini the aesthetics of the city iko under county government. Kwa nini usiongee leo? Ukiongea na CEO wa KCB hawajakataa, CEO wa NCBA hawajakataa kushirikiana na sisi kuboresha haya miundombinu. Mbona gavana wa Nairobi mara ya mwisho gavana wa Nairobi kukaa chini hata Council of Governors meeting ni lini? Hata devolution conference hajawahi attend. Hii ni peni yetu kwamba huyu jamaa angefanya majabu na mengine, sio lazima tumie hela. Ushirikiano tu kwamba let's be partners. They are partners. Niliongea na Safaricom wakasema kwamba we have a presence in Kileleshwa. Kama kuna uwezo tunaweza kutoa hata 0.2% of our annual profitability kureduce mama mboga ama kuwajengea shades, kuwapatia at least mkopo through one of the partner banks ili kuboresha maisha yao, wanaweza. Lakini your governor is very hard to reach. Mpaka leo hatujui nani ana collect revenue yetu, hatujui. Tunaomba Mungu atusaidie tujue, hatujui.
Na mtazamaji, kauli nzito sana kutoka kwa Robert Alai. Anachosema ni kwamba hata wao wana ushauri, wao wana mawazo, na laiti kwamba ingekuwa gavana ni mtu ambaye anafikiwa kwa urahisi, anaamini kuna miujiza ingefanyika hapa Nairobi na jiji likawa linanawiri kimaendeleo na miundo msingi kanawiri pia vile vile, bila hata yeye kuweza kutumia pesa ama kuweza kugharamika kwa njia moja ama nyingine. Unachohitaji tu ni kwamba awe ni waziri ambaye anasikia sauti za wawakilishi wadi, maanake sauti za wawakilishi wadi ni sauti za wakazi wa Nairobi. Mtazamaji, kuna ndugu zetu wameweza kuchangia katika mada hii, maanake Nairobi inahusu kaunti zingine zote 46, ukubali ukatae. Hivyo basi sauti za Samburu, Machakos, Nyamira, Taita Taveta zote ni muhimu na kaunti nyinginezo. Tuanze kaunti moja baada ya nyingine.
Sasa mimi ma election imebakisha only one year, so tunafaa kuachia, kama kuna impeachment inafaa kufanyika, tunafaa kuachia viongozi wakae at least this year, next year tukiingia kwa election tuchague viongozi wenye hawatakuwa wafisadi.
Majina naitwa Mr. Ibrahim Marti. Mimi ni mkaaji wa mji huu wa Maralal hapa Samburu County, na kuna debate inaonekana inaendelea Kenya mzima kote kote kwamba kwa nini Raila na Rais Ruto wanaingilia kusaidia Governor wa Nairobi Mr. Sakaja. Mr. Raila na Ruto have all the reasons kuingilia mambo ya Nairobi City kwa sababu that is the heart of the country. Na kuja mambo ya kusema
Majina naitwa Edung Esmit, mimi ni mkaasi wa Maralal, Samburu County. Kuhusiana na hii maneno ya impeachment, mimi ningesema imekuwa ni too late saa hii, sababu mahali tumebaki saa hii kama mwaka moja ndio tuingie mambo na election. So ningeomba tu kama mambo ya impeachment ziko itulie kwanza, watu wafanye kazi, kwa sababu saa hii imebaki siku chache sana ndio tuingie mambo na election.
Joseph Warugo. Kitu ile ningesema ma MCA wa Nairobi wangepewa nafasi wafanye kazi yao, waende mpaka waweze kumtoa huyu gavana. Viongozi wale wengine wangeashiria hao watu wafanye ile kitu wameashiriwa na katiba wafanye mpaka dakika ya mwisho. Kama amefanya makosa atolewe, kama hajafanya aashiriwe afanye, lakini hakuna haja viongozi wamtetee akiwa ako na makosa. Waashiriwe wafanye kazi yao, kama ako na makosa atoke, kama hana sheria ifanye kazi yake, kama hana akae. Lakini wale Raila Odinga kumsaidia sioni haja ya hiyo. Ningeomba tu aashirie hao ma MCA wafanye kazi yao, hakuna haja ya kumtetea hata kabla hajaenda kwa hiyo process yote ya ma MCA. Yeah.